Kiongozi, kwanza kwema?
Kwema ndugu yangu, habari za leo?
Salama. Naona leo mmekuja BASATA pia na Nay wa Mitego alikuja hapa. Lipi lilikuwa linazungumzwa?
Alikuwa anazungumzwa kikubwa ni kwamba kuhusiana na kazi za Nay, nyimbo yake na wajibu wake kama msanii wakati anapotaka kutoa nyimbo.
Okay, na ule wimbo wake kidogo watu walidhani huenda ukawa una shida na huenda ukafungiwa au kuna lolote litatokea. Hilo limefikiwaje?
Mpaka kuitwa hapa, unajua lazima, unajua nyimbo zinatoka kila siku, lakini sio wote wanaoitwa hapa. Kwa hiyo mpaka ukitoa wimbo na ukiitwa hapa, ujue kuna tatizo na walakini ndani yake. Kwa hiyo mtu kama Nay ameitwa hapa leo, na kikubwa tunachoshukuru ni kwamba ilikuwa ni sehemu ya kupeana elimu na kukumbushana zaidi kupitia kanuni mpya za BASATA, jinsi gani wasanii wanapaswa kuzifuata. Lakini kama haitoshi, vile vile Nay wa Mitego mwenyewe kuwa sasa committed wakati anapotoa kazi zake kuhakikisha kwamba BASATA na taasisi zote zinazohusiana na kazi zetu wawe wanajua nini na yeye amefuata taratibu zote.
Okay, sawa. Na je, wimbo utafungiwa, utaendelea kuchezwa au itakuwaje?
Hakuna tamko la kufungia wimbo mpaka muda huu, ila kitu ambacho tumekiacha sasa hivi ni kwamba nyimbo tumeacha mashairi. Naamini labda ni moja ya kanuni hiyo kwamba unapaswa ulete mashairi kabla, lakini yeye ameleta baadaye. Kwa hiyo mashairi tumeacha hapa na wenyewe wanapitia upya tena na kuangalia, na sehemu kama wataona kuna ukakasi watatuambia, lakini mpaka muda huu kwa jinsi tulivyoongea nao, kwa sababu naamini mpaka wametuita ni kwamba wimbo wameshausikiliza na wanajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna jambo baya zaidi kwa kumfungia msanii au kufungia wimbo kufanya, japo kuna vitu ambavyo wenyewe walijaribu kuvimention, kitu ambacho kama wangeweza kusema wafuate sheria, kanuni zote zilizopo, leo Nay asingekuwepo hapa, labda angekuwa anatoka hapa anaingia tu kwenye gari jingine wanaondoka naye. Lakini kwamba mpaka Nay ameweza kuondoka hapa na sisi tunaondoka, ni kwamba ni kikao kilikuwa cha amani na kizuri sana kwa upande wetu. Tunashukuru Mungu, BASATA na serikali kwa ujumla wamekuwa wasikivu.
Sawa, wakumbushe wasanii sasa hivi na watu wanaofanya muziki kuhusu kanuni na sheria ikiwemo kama haya yasiweze kuwakuta.
Okay. Kwanza nipende tu kuwakumbusha wasanii wenzangu wote ambao tunafanya mziki sasa hivi ni kwamba sasa hivi serikali iliyopo madarakani ni serikali ambayo inafuata taratibu, kanuni, sheria. Unaona zote za nchi zinafuatwa sana. Kwa hiyo tusifanye kitu kinyume na hapo, na kama haujui basi uliza. Umeona, la sivyo ukifanya tofauti na hapo tegemea kukutana na lolote lile gumu kwenye maisha yako ya sanaa. Mziki sasa hivi ni biashara. Unapofanya biashara lazima uwe makini sana na biashara yako ili usiweze kupoteza soko na usiweze kujiingiza kwenye matatizo ambayo yataumbisha biashara yako. Ni hilo tu kwa leo.
Sawa, kumbushe majina na cheo chako katika Bongo Flava.
Okay, mimi kwa jina naitwa Braton, ni katibu mkuu wa chama cha mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, TUMA. Yeah.
Sawa, asante kwa muda wako.
Bwana, asante sana ndugu.